Naam, kabla ya kuanza uchambuzi wa tamthilia hii hapa, ningependa kujua umemkubali huyu binti kwa kiasi gani? Yaani kwa asilimia ngapi umemkubali huyu binti? Kwangu mimi ninamkubali kwa 100%. Yaani kiufupi ni kwamba huyu binti anakwenda kuziba lile pengo ambalo lilikuwa limeshindikana kuzibwa. Yaani binti ambaye wanamuita Aisha ambaye alipewa moyo na RK lakini alishindwa kuulinda huo moyo na kuutunza na kuuthamini. Sasa nafikiri kwamba huyu binti kwenye mahusiano yake na RK yatakuwa ni mahusiano mazuri sana kutokana na kwamba binti amempenda mwenyewe. Yaani yeye ndiye ameanza kumpenda RK. RK pamoja na Aisha mahusiano yao hayakudumu kutokana na kwamba huenda moja kati ya sababu ambayo ilifanya mahusiano yasiweze kudumu ni kwamba RK ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kumpenda yule binti Aisha, na Aisha akaja kumpenda huku baadaye. Hivyo huenda nayo ikawa ni changamoto ambayo ilipelekea mahusiano yao yaweze kuvunjika. Yaani kiufupi ni kwamba RK hapa hajapenda, yeye ndiye amependwa. Sasa hiki ni kitu kizuri ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa nini ambacho unamshauri RK kwenye penzi lake jipya? Yaani kiufupi ni kwamba anatakiwa achangamkie fursa, aache kuchekacheka tu hapo. Yaani kiufupi afanye fast, achukue huyu mtoto. Mtoto ni mkali. Hebu ashumu ndugu mpenzi mtazamaji, umekutana na zali la mentali kama hili hapa. Yaani umekutana na binti amekuelewa, halafu sio kukuelewa tu, amekuahidi kazi. Yaani kiufupi ni kwamba anakupa kazi halafu anakulipa mshahara mzuri. Angalia jinsi binti ambavyo amechizika kimapenzi. Kama uliweza kuyafuatilia maelezo yao ama mazungumzo yao, ni kwamba binti alimwambia kwamba anatakiwa kumpa kazi na mshahara wake itakuwa ni 300,000, lakini mwamba akamwambia labda 500,000. Hebu assume, imagine, hivi ni mtu gani ambaye anaweza kupangiwa mshahara na mfanyakazi? Sasa leo RK amempangia mshahara bosi. Yani kifupi ni kwamba huyo binti yuko crazy in love. Sasa RK hapo anatakiwa kujiongeza mara mbili mbili. Lakini pia moja kati ya maneno ambayo yamemuumiza sana huyu binti ambaye hatujamfahamu jina lake, lakini tutakwenda kumfahamu jina, ni kwamba binti amemuuliza mwamba kama ana mpenzi, basi mwamba akamwambia kwamba hana mpenzi. Lakini kitu ambacho kimekwenda kuumiza zaidi ni kwamba RK amemwambia binti ya kwamba hatamani kuwa na mwanamke yoyote kwenye maisha yake. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemuumiza binti. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, ashumu ungekuwa ni Mr. RK na wewe umepitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano, at the end of the day ukaamua kwamba masuala ya mapenzi na wewe basi tena. Sasa ametokea binti kama huyu mrembo hivi kwenye maisha yako, unafikiri utashindwa kutengua kauli yako uliyoiweka huko nyuma? Sidhani kama RK hapa atachomoka kwa huyu binti. Yani kifupi ni kwamba hebu acha tuone kama RK ataweza kuchomoka kwenye mitego ya yule binti. Sasa angalia pia Aisha kwa sasa yuko huru kwenye ndoa yake huko kwa Mr. Benson. Yani kifupi ni kwamba Benson amemwachilia, yuko huru. Sasa bibie Aisha ameanza kumfuatilia tena RK. Sasa mimi sipendi kabisa, yani sitatamani kuona mahusiano yao yanarudi kama awali, kutokana na kwamba huyu binti kama ni kuuvunja moyo wa RK ameuvunja, ameupasua na akaugalagaza huko. Sasa sitamani tena kumuona kwenye maisha ya RK. Naamini pia ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukatoa mchango wako hapo, yani ni maoni gani unayo kuhusiana na hiki kitu? Je, unafikiri kama ninavyofikiri mimi ama unawaza kama jinsi ambavyo mimi ninawaza? Yani kifupi ni kwamba sitaki Aisha arudi kwenye maisha ya RK kabisa, kutokana na kwamba Aisha kama ni kutumika ametumika vya kutosha, yani ametumika na wanaume wengi sana. Sasa sitamani aweze kuingia kwenye maisha yake kutokana na kwamba kuna kabinti kengine ambako kanamtaka RK, na kwa jinsi kanavyoonekana kanaonekana sio kafundi sana kwenye mahusiano. Hebu ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitatokea hapa. Lakini pia tumeweza kuona Nice ameweza kukanwa na huyu dada yake wa mchongo. Yani kiufupi ni kwamba binti amemweleza ukweli kwamba yeye sio ndugu yake, japokuwa hajampa vithibitisho vya kuonyesha kwamba yeye hana undugu na huyu binti. Sasa tuombe tu uzima uweze kutaradadi humo ndani. Yani kiufupi ni kwamba RK tuombe aweze kutoka na huyu binti ambaye hatujamfahamu jina lake kwa sasa. Lakini sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu ndugu mpenzi mtazamaji. Hivi unajua kwamba binti amekwenda kumwambia RK kwamba kuna kazi, lakini hajakubaliwa na dada yake kuhusiana na swala zima la kuleta mfanyakazi humo ndani. Sasa ni kitu gani Ambacho binti anakwenda kukifanya ili RK aweze kuja kujumuika naye hapa, kwa sababu anataka kumuona. Yani kiufupi ni kwamba anataka aweze kuja kufanya kazi karibu naye ili iwe rahisi kuweza kutimiza matakwa yake. Sasa let's wish the best for them. Sasa kuna kitu pia ambacho kimekuwa kikubwa sana kwenye episodi hii hapa, na ni kitu ambacho sikutegemea na ninaamini wengi mlikuwa hamwamini amini. Sasa inabidi muamini tu. Hivi ni kweli kwamba Mr. Benson ameamua kumwachia Aisha baada ya kugundua kwamba ni binamu yake ama dada yake? Sasa siamini. Sasa ukijaribu kuangalia huyu binti tunamfahamu na yeye anaitwa nani? Wanamuita Asha. Huyu binti ndiye aliyeweza kufunga ndoa na mwamba Benson kipindi kile kama unakumbuka. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Benson ameweza kukosea sana, yani ni vitu ambavyo Benson amefanya makosa, ni kwamba ameingia kwenye 18 za vibwengo. Huyu binti ni mjamzito hapo alipo, na kuna swali ambalo ameweza kumuuliza Mr. Benson ya kwamba yeye ni mjamzito, vipi anaweza kuridhia kuwa na mwanamke mjamzito? Mr. Benson nimefurahishwa na kitendo alichokifanya ama majibu ambayo ameyatoa hapo, yani amemjibu moja kwa moja, yani straight, haina ile ya kupindisha pindisha, sijui oh mara ningefanya hivi. Ameenda moja kwa moja akasema hapana. Yani kifupi ni kwamba hawezi kuishi na mwanamke mwenye mimba ya mtu mwingine hata kama ataamua kutoa. Sasa binti kwa nini ameongea hayo maneno? Ni kwamba binti ni mjamzito hapo alipo ama vipi? Tutafahamu, tuendelee kuifuatilia tamthilia pendwa kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Siri ya Huba. Hii ni tamthilia ambayo inafanya vizuri sana, hata views zake zinaeleza hayo. Yani kiufupi ni kwamba huko YouTube ukiingia ukisearch Siri ya Huba season 2, moja kati ya season ambazo ziko trending kwa hapa Tanzania ni hii hapa, ipo kwenye listi ya zile top drama ambazo ziko viewed, yani ziko zinatazamwa sana. Sasa tuendelee kuichambua sini hii hapa. Sasa ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwa Benson pamoja na huyu mwanamke ambaye wanamwisha Asha? Sasa Asha pia kwa maelezo yake anasema kwamba baba yake ni mbakaji vibaya mno, yani alikuwa ni kibaka, aliwahi kubaka wagonjwa pindi ambapo alikuwa akifanya kazi hospitalini. Atakuwa ni yule yule mzee Boniface. Hivyo basi huyu binti pamoja na Nice watakuwa ni ndugu, kwa sababu kwa sasa tunafahamu kwamba Nice hana undugu wowote na Aisha, kutokana na kwamba Aisha baba yake ni mtu mwingine kabisa tofauti na yule mzee Boniface, yule mzee wa pesa, mzee wa bingo, mzee wa kupiga hela, mzee wa kuchezesha gemu ambaye amewachezea gemu watoto wake akapiga hela akaondoka huko Zenji Zanzibar visiwani. Sasa pia kuna kitu ambacho tunatakiwa kukiongelea zaidi, yani ni kumuhusu huyu binti ambaye wanamuita Maria. Maria, maisha ambayo anapitia kwa sasa ni maisha ambayo sio mazuri kwa kweli. Yani kiufupi ni kwamba anapitia maisha ambayo yani hata mbwa hajawahi kuishi haya maisha. Yani kitendo anachofanyiwa na Mr. Veso sio kitendo kizuri kabisa, yani ni vitu ambavyo ni vya udhalilishaji. Lakini nimefurahia kwamba binti ameweza kugundua kuna vyombo ambavyo vinaweza vikatoa msaada kwake. Yani kiufupi ni kwamba kitendo anachofanyiwa anaweza kakiripoti mahala akapata msaada, lakini sio kwa swala hili. Yani kiufupi ni kwamba hapo alipo hana ushahidi, japokuwa anafahamu kwamba mwamba Mr. Veso alimrekodi video za utupu akifanya mapenzi. Sasa hana ushahidi wa kuweza kumlipua mwamba Veso, ndio maana Veso ana kiburi sana kwa mambo ambayo anamfanyia binti. Yani kiufupi ni kwamba binti hapo atajuta siku zote za maisha yake kuachana na RK, kwa sababu ile sehemu alikuwa sehemu salama kabisa, lakini kosa alilolifanya ni kujua kwamba anapendwa na RK, basi akamfanyia vitimbwi vyote vile. Sasa hiki ndo kitu ambacho tunatakiwa kujifunza, ndugu wapenzi watazamaji. Kabla ya kuendelea na yote, nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films na mimi msimuliaji wako ninaitwa Ama. Hii hapa ni Amaa Films, endelea kuifuatilia na usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa hivi.